Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mradi wa Umoja wa Mataifa wa kuwezesha kaya masikini waleta manufaa makubwa kwa masikini waliokuwa wakiishi mjini huko nchini Misri na ambao sasa wamehamishiwa katika vijiji vipya. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Sudan Kusini. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha karibu tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada ya kila Jumatano tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutasikia namna mradi wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD ulivyogeuza maskini wa mjini huko nchini Misri kuweza kujikimu maisha vijijini kwa staha zaidi. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikileta kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Hii leo katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, rais wa baraza hilo Abdullah Shahid ametoa hotuba yake ya vipaumbele vya kazi kwa mkutano huo wa 76 wa Baraza Kuu, ambapo ametaja vipaumbele vikuu vitano. Kando ya vipaumbele hivyo vitano, Bwana Shahid amezungumzia umuhimu wa kulinda matumaini na kuachana na ukosefu wa matumaini, akisema ukosefu wa matumaini ni mwelekeo wa kutokuchukua hatua. Iwapo tutakubali kuchukua njia hiyo, tutakwama kwenye kuridhika na hali ilivyo na kuamini kuwa chochote tufanyacho hakina maana na hivyo tusubiri kisichoepukika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limeingia makubaliano ya muda mrefu au LTA na wasambazaji katika ununuzi wa dawa mpya ya kutibu ugonjwa wa korona au COVID-19 Molnupiravir. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa mwezi uliopita wa Disemba mwaka 2021 wa Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Marekani FDA ya kuruhusu dawa hiyo ianze kutumika kwa dharura katika matibabu ya baadhi ya wagonjwa wa COVID-19. Hatua ya UNICEF ya ununuzi wa Molnupiravir inategemea mapendekezo ya kitabibu, kanuni za uidhinisho na kukidhi vigezo vya ubora kwa mujibu wa shirika hilo, ambapo kwa sasa dawa hiyo iko katika utaratibu wa kutathminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO limesema ajira zilizotoweka nchini Afghanistan kufuatia mabadiliko ya utawala mwezi Agosti mwaka jana wa 2021 zilifikia zaidi ya nusu milioni kwenye robo ya tatu ya mwaka jana, na makadirio ni kwamba kiwango hicho kinaweza kufikia 600,000 katikati ya mwaka huu wa 2022. Taarifa ya ILO iliyotolewa leo Bangkok, Thailand, imenukuu makadirio mapya ya shirika hilo kuhusu mwelekeo huo yakisema kuwa kusinyaa kwa fursa za ajira kwa asilimia 14 ifikapo katikati ya mwaka huu ni taswira halisi ya idadi ya wafanyakazi walioondolewa kwenye ajira kutokana na mabadiliko ya utawala sambamba na janga la kiuchumi linaloshamiri pamoja na vikwazo dhidi ya wanawake kufanya kazi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, ambapo tutakupeleka moja kwa moja nchini Sudani Kusini kumsikia waziri wa ujenzi wa amani wa jimbo la Ekuatoria ya Kati, Jeriel Francis, akizungumzia kuhusu amani. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Nam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunaangalia masuala ambayo ni masuala ya kuondokana na umaskini, na tunafunga safari hadi kaskazini mwa Afrika katika taifa la Misri, ambako huko mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kupitia mradi wake uitwao SAIL au Sustainable Agriculture Investment Project Limeleta mabadiliko makubwa kwa jamii za wakulima ambazo zimehamishiwa maeneo mapya kabisa kwa lengo la kupunguza msongamano kwenye maeneo ya kilimo. Hii ni kwa kuzingatia kuwa Misri ina eneo kame na hivyo eneo dogo lenye rutuba huleta msongamano na mizozo. Sasa kupitia SAIL, wakulima kwenye makazi mapya ambayo yalikuwa hayana kabisa watu wamepata stadi za kisasa za kilimo, mazingira yanaimarishwa, huduma za kijamii zimeboreshwa kama vile shule na hospitali zinajengwa sambamba na stadi za kujipatia kipato. Kwa kina basi tuungane na Arnold Kayanda katika mada hii kwa kina.
قبل الدورة التدريبية ما كنتش أعرف حاجة عن الخياطة، لأن أنا لما أجيب هدوم أروح أوديها عند الخياطة تظبطها لي، كنتش أعرف يعني ما كنتش أمسك مقص.
Kabla ya mafunzo sikufahamu chochote kuhusu ushoni. Sikuweza hata kushika mkasi, lakini sasa hivi naweza kushona na kubuni mitindo mbalimbali. Ndivyo Shahenda Mahamud Amin anavyofungua mada hii kwa kina akiwa kwenye cherehani yake baada ya mafunzo ya stadi za kazi kupitia mradi wa SAIL unaotekelezwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Shahenda ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu wa thamani ya zaidi ya dola milioni 94 ulioanzishwa mwaka 2012 na utafikia ukomo mwaka 2023. Walengwa ni zaidi ya watu 240,000, wengi wao wakiwa wanawake na vijana katika makazi mapya yaliyo maeneo ya juu, kati na chini mwa Misri kwa lengo la kupunguza umaskini vijijini na kuimarisha uhakika wa kupata chakula na lishe. Waliokuwa maskini wa kutupwa mijini sasa wanajikimu maisha yao kama asemavyo Mahmud Abdel Karim, mkulima kijijini hapa Al-Shahma.
أنا استلمت الأرض دياتي الأول كانت أرض ما فيهاش أي شيء، تمام، ادوني 6 فدادين تبع الجماعة المنتفعين من الأراضي.
Anasema, nilipatiwa eneo hili likiwa halina kitu kabisa. Lilikuwa ni eka 6, hakuna mti wowote wala mtende. Nikaanza kupanda mitende.
استلمت الأرض دياتي، تمام، ما فيش شجرة ولا في نخله ولا في أي شيء، تمام.
Mwanzo ulikuwa mgumu na sikupata faida. Gharama za mafuta kwa ajili ya pampu ya maji zilikuwa juu.
استلمت أرض حمراء زي الأرض كده قدامي، تمام، وضبطها وزرعتها.
Mradi wa SAIL unahamasisha wakulima kutumia mbinu za kisasa ikiwemo nishati jadidifu. Mahamud alipata mkopo kupitia SAIL na kufunga paneli za sola za kusukuma mtambo wa maji, na sio tu ilikuwa gharama rahisi kutumia bali pia nishati salama.
لكن دوك الحمد لله من يوم أخذنا الأرض، تمام، وعملنا الطاقة الشمسية، تمام، بقيت العيش الحمد لله يعني غير الأول، كل ما لها بتتحسن.
Mahamud anasema, nilipopata tu mkopo nikaweka paneli hizo za sola, maisha yamekuwa nafuu, nashukuru Mungu. Mnufaika mwingine ni Tahir Al-Ansar. Yeye ni mkulima na mfugaji wa samaki. Alipata mkopo wa kilimo na ufugaji wa samaki kwa mbinu za kisasa kwenye eneo dogo zaidi, lakini akipata mazao mengi. Tahiri anasema,
الثمار اللي انتجناه، انتجنا طبعا طماطم، فلفل، خيار، قرنبيط، سمك بلطي، الحاجات دي كلها organic من غير مبيدات ومن غير اسمده، حاجة إنتاج بتاع 7 فدادين.
tunalima mazao tofauti ikiwemo matango, nyanya, salad na pia tunafuga sato. Shughuli zetu tunafanya kwenye eneo dogo la ardhi, lakini zina ufanisi mkubwa. Na zaidi ya yote, mradi wa SAIL umesogeza karibu na kijiji chao huduma za afya kwa familia na jamaa zake, na kuna madaktari wa nyanja nyingi. Kabla ya mradi huu, wanafunzi na wagonjwa hapa Al-Shahma walilazimika kutembea makumi ya kilomita ili kufikia vituo vya karibu vya afya au shule. Taher anafurahia pia huduma ya kompyuta.
نادي الكمبيوتر، نادي الكمبيوتر من أجمل ما يمكن برضو. كان ما عندناش اي فكرة عن الكمبيوتر وعن التكنولوجيا.
Anasema kituo cha kompyuta ni kizuri mno. Awali hatukufahamu chochote.
حاليا لا، الطلبة بسم الله ما شاء الله، الشباب اتعلموا الوورد وتعلموا الحاسب الآلي، لا اشتغلوا على النت، عارف، انفتحوا على العالم الخارجي يعني، لا بقي حاجة حضارة حلوة يعني.
Sasa hivi wanafunzi wanajifunza kusoma na kuandika na hata kurambaza kwenye internet, na hii inawafungulia ulimwengu mwingine. Mafunzo ya stadi za kazi yamewezesha wakazi wa eneo hili, hasa wanawake na vijana, kujiajiri. Na namrejesha tena Shahenda kutoa ushuhuda.
أنا بالنسبة لي اتغير لأن أنا مختلفة شوية، إن أنا واحدة معايا طفلين مسؤولة عنهم، أنا متجوزة منفصلة ومعايا طفلين بربيهم، فبالنسبة لي بيجي موضوع إن أنا أشتغل في مشغل بيدخل لي دخل، يعني حاجة كويسة في إن أنا معايا تربية وتعليم وكده، خصوصا إن أنا المسؤولة عن أطفالي.
Kwangu mimi maisha yamebadilika kwa sababu nina watoto wawili na nimetengana na mume wangu. Sasa nafanya kazi hapa kwenye karakana ya ushoni na ninapata ujira wangu kwa mwezi. Inanisaidia kulea wanangu, kuwawezesha kupata elimu, hasa ukiona kwamba nawalea peke yangu.
Kwa Tahiri, mradi wa kufundisha wanawake kusoma na kuandika umekuwa na manufaa makubwa, akisema
كانت كمية الأمية منتشرة عالية جدا.
kwa kawaida darasa lina wanawake 25 na darasa ni la miezi 6, likimalizika tunachukua wengine.
لا حاليا الفصول الواحدة كل فصل كثافته بيبقى 25 سيده، كل فترة مثلا يخلص 6 أشهر بنعمل فصل ثاني.
Na hiyo si tu kwa kozi za msingi za elimu, bali pia kompyuta, na sasa wanachukua mikopo na kuanzisha miradi yao wenyewe.
لا اعداد مهولة اتعلمت في محو الأمية وفرق جدا جدا.
Bonde tuliloko sasa lilikuwa ni mwili bila roho, na sasa SAIL ndio roho yake.
لا أخذت القروض وعملت مشاريع كمان. الوادي اللي إحنا فيه كان جسد بلا روح، حاليا سيل هي الروح بتاعته.
Shukran sana Arnold Kayanda na hongera kwa IFAD kwa kuleta mageuzi makubwa katika ardhi ambayo awali haikuwa inaishi watu. Na sasa ni mashinani.
Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa huko nchini Sudani Kusini, UNMISS, umeratibu mkutano wa siku 3 wa amani na upatanisho na kuwaleta pamoja wadau wakuu wa kushughulikia migogoro ya muda mrefu hasa inahusiana na ng'ombe huko Mundari, jimbo la Equatoria ya Kati. Waziri wa ujenzi wa amani wa jimbo hilo Jariel Francis akizungumza katika mkutano huo akasema ni muhimu jamii hiyo itamani kuwa na historia chanya.
We must aspire to start writing a positive history about ourselves.
Lazima tutamani kuanza kuandika historia chanya kuhusu sisi wenyewe. Lazima tuanze kuota na kuota pamoja ili tutengeneze ramani ya barabara ambayo inayozingatia watu wa Terekeka ili kutoa mwelekeo wa matumaini kwa vizazi vijavyo.
We must start dreaming and dreaming together for us to develop a people-centered roadmap for Terekeka to give direction of hope.
Kila laheri Sudan Kusini katika kuleta amani ya kudumu. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hadi kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN kwa siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.